Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Yes, another day, another session ya Men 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 the podcast. We always appreciate watu ambao mnachukua muda wenu kuja kutusikiliza. After a year of doing this, by now Nadia nitakuwa yani tuwe tuna float. Yani nitakuwa nikisema tu hi, wewe unamalizia ha.
What's up?
You know, na vitu kama hivyo. Nadia, how are you?
I'm good.
You great.
I'm great.
Mambo yanakwenda?
And vizuri.
Nadia ni therapist slash counselor, anatoa mambo ya ushauri nasaha anafanya. Unaweza kumpata kwa kupitia akaunti yake ya Twitter ya Mind Matters TZ na Instagram Mind Matters TZ. Ukienda kwenye bio itakupeleka kwenye link ya website yake, and then kama unamhitaji kwa ushauri nasaha zaidi, basi Nadia atakuwa ni mtu wako. Nadia, exactly umespecialize kwenye nini?
So I work with people going through depression, anxiety, post-traumatic stress, basically a range of different mental health concerns. I also just help people just come for a mental health checkup. You don't have to have, huhitaji kuwa na ugonjwa wa akili kuja kuongea na mimi. Yaani ukiwa na ugonjwa wa akili, I don't think you'll be conscious and aware that unaumwa. Lakini ukihisi kwamba you're going off the rails, if we can call it, then look for me.
Na hapo tulikubaliana kwamba leo tuongee Kiswahili zaidi.
We can do a mental health checkup. Sasa si nimejirudi.
Nimekuelewa. So yes, tucheki kwenye Art Men the Podcast. Leo bwana, I always say this kwamba we have a special guest and we are blessed. But leo all our guests are special.
All our guests are special. So you will continue saying that.
We are not trying to make this one feel too special, even though he is, but wote ni too special. Lakini leo tumesumbuliwa sana kuhusu huyu mtu kumpata, na naweza kusema wewe ndio katika watu ambao mmekuja by popular demand.
Oh, nashukuru bwana.
Yeah.
Umekuja by popular demand. After a year of doing this, finally we've landed Mr. Togolani Mavura.
Finally, we're grateful.
Kwanza asante sana kwa kutupa muda wako mzee.
Ah, asante kaka, muda wa kutosha upo.
So Togolani, kitu ambacho tunataka kuja kuzungumzia hapa bwana ni swala zima la ubaba. Swala zima la wanaume na ubaba, swala zima la wanaume na fatherhood. Fatherhood nadhani kwa Kiswahili chepesi ni ubaba. Ni kuwa baba. Fatherhood, kuwa baba na
Kwa mzazi.
Kuwa mshua.
kuwa mshua, kuwa dingi. Maana niliambiwa kuna tofauti ya baba, mshua, dingi, mzizi.
Exactly. Nakumbuka hiyo.
You know, we had that talk the other time. So that is just what we tunataka kudiscuss leo. Lakini kwa kuanzisha hii conversation, una watoto wangapi mzee wangu?
Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu si haba, nimejaliwa watoto watatu.
Watoto watatu.
Mmoja wa kike na wawili wa kiume.
Unaona kuna utofauti kati ya unavyolea watoto wako wa kike na wa kiume?
Kwanza kuna tofauti sio tu mimi ninavyowalea, maana ulezi ni mwitikio. Watoto wa kiume na wa kike kwanza ni tofauti katika malezi, katika mahitaji na katika mitazamo yao. Lakini la pili, kila mtoto ni tofauti. Yaani hata hao wa kiume wawili ni tofauti. Na hili nadhani ndio kitu cha mtihani wa kwanza wa malezi, kwa sababu tunajaribu mara nyingi sana kuweka watoto wote katika blanketi moja, mwavuli mmoja. Na mara nyingi tunafanya hivyo kwa ama kuchukua tabia ya mtoto wa kwanza alafu kulazimishia kwa wengine. Na mbaya zaidi ni pale ambapo mtoto wa kwanza pengine akiwa anakwenda vizuri zaidi, ndio inakuwa mtihani sana, kwa sababu unatumia kama kigezo na kipimio na kizio cha kuwapimia wengine. Akienda vibaya angalau ndio unaweza kutafuta fursa
Hapana, yeye pia anakuwa mfano.
Wanapata nafuu.
anakuwa mfano, lakini at least kwa mzazi, angalau kwa mzazi anakuwa mfano mbaya labda.
Anakuwa mfano bwana, msiwe kama ndugu yenu. Yes.
Kwa hiyo hiyo nadhani ndio mtihani mkubwa kwanza, kutambua kwamba kwanza watoto wote ni tofauti. Kila mmoja ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na amekuja na karama yake, kadri yake na kudra yake tofauti kabisa.
Do you think wazazi wengi sana, sababu na mimi najiunga, sababu mimi sasa mimi Mungu ni mwema na mabinti wawili. Unaona, mkubwa na miaka 4.
Sasa hongera sana, natamani.
Nashukuru. Unatamani? Si ustari, wewe, okay, una binti, ongeza.
Mmoja tu, yani mabinti ningelikuwa nao wengi ningefurahi zaidi.
Ongeza mzee. Na mimi off yangu kubwa ambao huwa nasema siku zote, I think I have a very soft spot kwa wale watoto. Na saa nyingine unafall katika ule mtego wa watu kusema unawadekeza. Na mimi saa nyingine nasema, mimi siwadekezi, I'm just trying to raise them differently. Sasa ukishafika hapo unaambiwa yatakukuta ukubwani.
Yeah.
Mtihani unaoutengeneza kwa kufanya hivyo kwa watoto wa kike, unachofanya ambacho nadhani sasa hivi ndio watoto wengi wanapata, dada wengi wanapata shida, unatengeneza tu, unapandisha thamani na hadhi ya aina ya mwanaume anayemtafuta katika maisha. Sasa madam jamii yetu haikuzi wanaume wa aina hiyo siku hizi, mtihani baadaye sasa ndio wanakuwa Ndio nakutana na men are dogs, men are trash.
Na ndio watu mtaka kuja na ndio hapo utakapofanya watu wasikilize Men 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 zaidi. Ah, very interesting, very interesting. Togolani, tulipata DM, I think I told you about this.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea hapa.
Yes.
Ni kwamba tulipata DM kwa mtu mmoja akatuambia naomba tuje mzungumze na Togolani kuhusiana na kwamba how to raise lifelong learners. Akimaanisha tuna jinsi ya kuweza kukuza watoto ambao wanaweza kuwa wanataka kujifunza kila siku. I think kwa loose translation. Na hiyo nadhani ilikuja baada kwamba kuna Togolani na mtoto ambaye ameandika vitabu.
Yes, mwanangu wa pili ameandika vitabu.
Sio kimoja, viwili. Ni mwanao wa pili, sio wa kwanza.
Wa kwanza yeye ni mchoraji.
Mzuri.
He's a good painter, yes. Chora sana.
Wa pili?
Wa pili andika vitabu.
Wa tatu bado hujajua kipaji chake.
Sijajua, lakini nahisi kama tunaweza kutoa mwanamuziki pale. Kimwangalia angalia mitoko yake.
Hebu niambie, how did that come about?
Kabla sijaenda huko, lazima ni kwanza sema nitangaze maslahi kwamba
Declare interest.
Kwamba siwezi kuchukua ujiko huu peke yangu. Mafanikio yoyote katika kuwalea hawa watoto wangu kuwa hivyo walivyo yana mchango mkubwa sana wa mama yao, kubwa mno wa mama yao. Mimi nimechangia kiasi, lakini yeye amechangia sana. Na of course kwanza ni muhimu tukaondokana na dhana ile kwamba malezi ya baba ni muhimu zaidi au ya mama. Yaani malezi ya baba hayawezi kuwa mbadala wa malezi ya mama hata kidogo. Sasa tu yanaongezea. Na kingine ni kwamba tukirudi kwenye science sasa, wanasema kwamba kwanza wanasayansi wamefanya utafiti na wamegundua kwamba intelligence, akili ya maarifa, sio akili ya darasani, intelligence ile unazaliwa nayo ile DNA inarithiwa kutoka kwa mama. Kwa hiyo tuanzie hapo.
Hii part nitaitoa wife asisikie kwa sababu nyumbani waga dogo fanya kitu kazi na bei hizi akili za kina Baruti kabisa hizi za kwetu.
Kwa hiyo wewe umechangia. Sasa mtoto yule si ana chromosome
Ni wote wawili.
A combination, eh.
mbili.
Sasa unajua kuna tofauti ya kuchangia na kuchukua zote.
Lakini wanasema kiasi kikubwa kutoka kwa mama. Kwa hiyo kama watoto wanafanikiwa, pia ni mafanikio ya kuchagua mama anayefaa. Hiyo inaweza kuwa pia ni sifa yako. Yaani wewe mchango wako pale ni kuchagua mama anayefaa.
Hiyo nipe tano. Hiyo nakubaliana na wewe.
Lakini pili, pia ubongo, yani uwezo wa ubongo, functionality ya ubongo ya mtoto inakufanya vizuri zaidi kama mtoto amepata lishe sahihi katika kipindi cha miaka 3 ya mwanzo ya uhai wake, ikianzia kutungwa kwa mimba. Kwa hiyo mtoto aliyezaliwa ambaye mama yake alikuwa anakula vizuri akiwa mjamzito, kwa maana folic acids anapata zile nutrients muhimu, calcium anapata sahihi vizuri. Mtoto huyu na babake hakumsumbua ile mimba. Mamake hakumpiga, hakumnyanyasa, hakumpa msongo, alimpa support yote. Mtoto yule anapozaliwa anazaliwa na ubongo ulio kamili, haujaathirika, hawi stunted, hadumai. Maana katika watoto 10 Tanzania, watoto watatu wamedumaa. Kwa hiyo inawezekana kuna watu tunagombana nao kila siku hivi tunatukana, kumbe wamedumaa. Na udumavu ni kitu ambacho hakiwezi kurekebishika. Ikishapita miaka 3 mtu amedumaa, ndio imetoka hiyo.
Ndivyo ilivyo.
Uwezo wake ndio huo mpaka anazeeka. Kwa hiyo inawezekana mnagombana na watu wengine wamedumaa. Sasa kwa hiyo mama akilea vizuri mtoto kwa maana ya kumnyonyesha. Sasa ile ni role ambayo huwezi kumnyang'anya. Tumboni miezi 9 ni mama yake.
Yeah.
Mama ndo anayemuumba kwa kumpa lishe sahihi. Alafu anamnyonyesha at least miezi 6 mpaka miaka 2. Mtoto wa namna hiyo akitoka ubongo wake uko intact, ubongo wake umekamilika. Uwezo wa huyu kujifunza na kufundishika ni mkubwa katika maisha yake kulingana na yule aliyedumaa.
Yeah.
Tatu, wanasema research nyingine nilisoma kwenye masuala ya elimu, wanasema kwamba watoto wanajifunza kujifunza. Children learn to learn from their mothers. Mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama yake. Sababu mtoto anaanza anapozaliwa anaanza kupata zile skills, ndo cognitive skills, skills ndogo ndogo za utambuzi wa rangi, wa nini, sauti. Wa kwanza ni mama yake, anazozungumza naye, anapomnyonyesha, acha, fanya hivi. Kwa hiyo mama akiplay role yake vizuri, mtoto ule anakuwa amefundishwa kufundishika. Kwa hiyo anapokwenda shule na kwenye skills zingine zote atakazokwenda kwenye maisha yake, mchango wake. Sasa ni mchango ambao hatuutambui mara nyingi.
Na hatutaki ku acknowledge kabisa.
Hataki Hatujui
Lakini hatu acknowledge kwa sababu hatujui.
Yeah.
Kwa hiyo na tutapiga watoto na nini, kumbe wakati mwingine ni hayo. Kwa hiyo kama watoto wanafanikiwa katika malezi, huu ndo msingi huu. Ndio maana nikasema kwamba malezi hayo yanaanza na mama. Sisi wa baba tuna nafasi yetu, ipo stage yetu, lakini ile stage ya msingi ni hiyo. Na wanasayansi wanasema pia 80% ya ubongo wa mtoto unakuwa, kwa maana kulearn. Mtoto anajifunza vitu vingi zaidi kati ya umri wa miaka 0 mpaka 5 kama sikosei. 3 mpaka 5 6.
5, 6.
Kuanzia pale wewe ushamaliza 80%, ushafunga.
Yeah.
Unabakia na 20%. Of course after 30 ubongo wako una degenerate tu, unaanza kushuka chini mpaka unakufa. Kwa hiyo kuna nyakati sahihi za kufundisha lugha, za kufundisha nini. Kwa hiyo na nimesema hii zaidi kwa sababu ya mwisho zaidi kwa sababu nina rafiki wangu mmoja wa Kichina nilikutana naye, ndio alinifungua jicho. Mwanae alikuwa anaweza kufanya vitu kama 9 hivi. Cheza piano, anacheza piga karate, anafanya nini? 9, anachora 9. I was like, kwa nini? Akaniambia kule kwao wao wamegundua kwamba amesema kipindi ambacho mtoto unatakiwa umjaze kila aina ya elimu na study unazoweza kumpa ni kipindi hicho kabla cha miaka 6. Kwa sababu huo ndio wakati ambao ubongo wake unapokea kadri inavyowezekana. Baada ya hapo ni tia maji tia maji tu kumalizia. Sasa sisi kwetu sisi wa Afrika ni kinyume chake. Msimpe mtoto vitu vingi, mtamchanganya, msimjaze mtoto. Nasubiri mpaka aanze kwenda shule miaka 7 miaka 8. Tunakosa a golden time to teach them anything they can absorb.
Easily and effortlessly kabisa.
Na ndio maana studies zingine zinaonyesha kwamba elimu ya awali, kindergarten tunaita Kiingereza, kindergarten sijui nursery,
Vidudu.
Watoto, studies zinaonyesha watoto wanaosoma vidudu wanakwenda shule, wanacheza, wanaenda kucheza tu na kurudi, rangi, cheza na wenzao. Wanapofika darasa la 3 performance yao inakuwa juu zaidi kuliko watu ambao hawajasoma kindergarten na kuendelea kwenye maisha yao itakuwa hivyo hivyo. Kwa sababu that time wewe unasoma unaweza kudhani wanacheza. Kucheza kwa watoto ndio elimu.
Ndio kujifunza.
Wanajifunza pale skills nyingi za maisha. Wanajifunza vitu vingi sana. Yaani wanauchangamsha ubongo wake, upo katika hatua ya kujifunza. Ndio maana kipindi kile mtoto anajifunza kila aina ya lugha. Unaweza kumfundisha lugha, unaweza kuhama nayo ukaenda naye kijiji kingine, akikaa tu mwezi pale anaongea lugha ya pale. Kadri unapozidi kwenda juu uwezo huo unapungua. Kwa hiyo nitaka kwanza kusema hayo kwa sababu hayo ndio baadaye anakuja kueleza labda kwa nini pengine hawa watoto wamefanikiwa kufanya hivyo wanavyofanya.
Basically foundation ya kutengeneza huyo lifelong learner huyo.
Hashuki kutoka mbinguni.
Okay, Kweli, hashuki kutoka mbinguni, anaumbwa na ni mchango wa vitu vingi sana.
Anatengenezwa, anaumbwa.
Na yani ulivyoongea hapo kwa mtu ambaye anaweza akaona kwamba ni mambo mengi sana ambayo yanabidi yawe involved. Unaona, na probably kwa excuse ambayo tunaitumiaga kwamba hatuna muda. Kwa wewe personally, did you consciously weka efforts kabisa au ilitokea tu ikatokea mambo yakaenda?
No, kwetu sisi hii ilikuwa ni conscious efforts, ni uamuzi kabisa wa makusudi. Uamuzi wa makusudi. Sababu nadhani jambo ambalo watu wengi hawalizungumzi katika mahusiano ni kuhusu watoto. Unataka kulea watoto wa aina gani, unataka kuachieve nini? Mara nyingi tunazungumza kuhusu mapenzi yetu, kuhusu mali, uchumi tutakazohangaika kuzipata, na watoto wakizungumzwa sana labda ni idadi au wafananaje, au wanafananaje.
Na uchumi.
Ningetamani afanane na baba, ningetamani kakike, ningetamani kakiume, lakini hatuzungumzi zaidi kuhusu development and growth yao. Sasa in essence, familia ni kiwanda. Familia ni biashara. It's a joint venture company like any other. Na moja product yake kubwa, ukiachia mali itakazozalisha, mali kubwa sana ni watoto. Mara nyingi sana tuko tayari kuwanunulia mashamba na kuwahi viwanja kila sehemu vinapopimwa, kuwajengea nyumba, lakini usipo invest katika ukuaji wao, matokeo yake ni kwamba hivyo unavyofanya vyote vinakuja, watakuja kuviuza, kugawana, it becomes to zero.
Vitapotea.
So kazi kubwa ya familia kabla ya maisha hayajabadilika, ya maisha ya binadamu hayajabadilika, ya kuwa ya kibiashara zaidi, mfumo huria na kadhalika, waliosema kwamba wanawake walee watoto huko nyuma, bado baba kama mambo haijaingiliana, walikuwa na busara kubwa sana. Parenting is a lifetime job. Ni kazi kabisa inayotosha. Mgogoro tu umeanza pale ambapo watu walianza kudharau kutoilipa ile kazi,
Yes.
kutoilipa, kutoithaminisha kwa kiwango sawa na kazi ya ofisini. Ndio mtihani ulipoanzia. Lakini katika hali ya kawaida sana, Ilitakiwa maisha yapendeze kama wakina mama wangelipwa sahihi walee watoto nyumbani. Na kuna baadhi ya nchi wamekuja kugundua, wamefikia hatua hiyo ya kwamba mama, kwa ajili ya ulezi mama anaweza kama anasimamisha kufanya kazi, analipwa almost the same amount ambayo angekuwa kazini ili alee.
Mm.
Kwa hiyo it's a conscious. Sasa
Sababu unajua kuinvest kwenye future.
Yeah.
exactly, yes. Sasa kwa sababu usipofanya hivyo, usipofanya consciously, watoto watajikulia wenyewe. Okay, sasa bahati zipo, unaweza kupata bahati akakuwa sahihi, unaweza kupata bahati akakuwa asiwe sahihi.
Mm.
Lakini kubwa sana kama familia ni vizuri sana kuwa na falsafa ya pamoja, mnakubaliana ni aina gani ya watoto mnataka kulea, mnataka kukuza, mnataka kulea jambazi, mnataka kulea mjasiriamali, mnataka kulea msomi, mnataka kulea mtu anayekuwa huru, life learning, maisha yake mdadisi na kuwa huru.
Mm. Mm. Yeah.
Mnataka kuwachagulia maisha yao au mnataka kuwaandaa wajichagulie maisha yao. So ni mambo ambayo ni vizuri kuyazungumza mwanzoni, kwa sababu ndio atakao determine sasa mtawekeza kiasi gani kwao, kwa sababu haya mengine yote ili yatokee ni uwekezaji. Wanahitaji kunywa maziwa gani katika utoto wao, watakuwa wale chakula kinachofaa ili waweze kupata ukuaji, wapate muda wa kucheza, waende shule ambayo inawasaidia kukua hivyo. Na hilo ni jambo lingine kwamba tunapofika kwenye watoto waende shule gani, mara nyingi sana tunachoangalia ni marafiki wanapeleka shule gani, au tusoma au ipi, and either iliyo karibu na wewe unayoweza kuafford ada yake ni rahisi, au wakati mwingine ada yake ni ya juu, kwa maana ya unatafuta ile heshima, prestige, mwanangu yuko sehemu fulani bwana.
Mm. Ego. Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo, ama shule anayokwenda mtoto wa fulani.
Mm.
Sasa kila shule ina falsafa yake, ina strength zake, ina kitu fulani ambayo imejiandaa as a package kuwajenga hawa watoto.
Mm.
Sasa nyinyi mnataka ipi? Mnataka akajifunze nini huko shuleni? Maana kuna mambo ya darasani na kuna mambo ya nje ya darasa katika shule anayokwenda. Kuna shule zina michezo mizuri tu.
Mm.
Kwa hiyo kama unataka mwanao, mnafikiria mnataka kutengeneza sports person, there's some schools for that. Kuna shule ni academic zaidi, nataka mtoto atakayefaulu sana nini?
Mm.
Sawa. Kuna shule ni aina ya watoto atakaocheza nao, the cohort and the colleagues wake shule watakuwa ni nani, nayo ina mchango wake. Ndio maana kuna watu wanasema mimi nataka kutoa watoto wetu, sisi ni familia yetu ni ya Kiislamu au ni ya Kikristo, nataka watoto wetu wakue katika misingi ya imani.
Yeah.
Then you choose a school ambayo inajibu. Kwa hiyo nayo unapokuja kuchagua shule, kwa hiyo mshakuwa na, kwa sasa lazima muwe mnataka kwanza muanze ninyi consciously, mnataka kulea nini? Na kwa sababu kulea hakuna, ni elimu inayoendelea, hata ninyi wenyewe mnajifunza kila siku kulea.
Mm.
Okay? Na mnajifunzaje? Mnajifunza kwa malezi, mifano ya malezi mazuri ambayo ninyi wenyewe mmeipata kwa wazazi wenu na walezi wenu, na mifano mibaya. Yaani unaweza kukataa kwamba babangu alinilea hivi na mama yangu, mimi sitaki wanangu niwalee hivi. Kwa hiyo unaweza ama kwa kukataa jambo ambalo hukulipenda katika malezi ambayo ulilelewa, ama kwa kuyaendeleza mazuri uliyoyaona, ama pia kwa kuiba kwa wengine wanaofanya vizuri katika malezi ya watoto wao. Kwa hiyo watu wasione aibu kuulizana, bana vipi bana, bana, bana wewe au unafanikiwa hapo ni kawivu kazuri.
Yeah. Mm.
Hapo mwisho ulipotaja kwenye kuulizana, and I think Nadia pia anaweza akachip in hapo. Katika conversation zote ambazo wanaume tunakuwaga nazo, sababu this is men men men, na tuzungumzia wanaume zaidi. Wanaume tunaweza tukazungumzia yote, pira, sasa nyingine gari nzuri, nimetoka site, sijui wapi wanapika msosi mzuri, watoto piskali.
Pira nini? Gari zuri, site, nyumba, shamba, viwanja. Watoto wakali wako wapi? Container jipya, pisi kali.
Tunaweza tukazungumzia yote and we do, tunaongea, but we don't speak about parenting na jinsi ambavyo tunalea watoto.
Ndio.
Sawa sawa.
Unaona? Na actually kuna baadhi ya vikao vya wanaume ambavyo tunakaaga, sorry jamani, hata kama nauza siri ya kambi, lakini kuna baadhi ya vikao vya wanaume ambavyo tunakaaga tunashangaa mtu, wewe mtoto wako anakupigia simu sasa, yaani kwa mfano mnaweza mkaa mmekaa hivi kama mnakunywa hivi, and then mtoto akapiga simu, ukapokea ile baba uko wapi?
Baba uko wapi?
Baba mbona urudi nyumbani sijui. Ukata simu zako unaweza kumwambia unamuendekeza mtoto, atakupanda kichwani.
Atakupanda kichwani.
Hivyo, unaona, atakupanda kichwani. Na wapo ambao they fall kwenye ile pressure ya kuona kwamba kwa inawezekana mimi ndio ambaye silei vizuri. Unaona, na because we don't talk about hiyo swala, ndio maana hisi labda wanaume wengi swala la kuwa baba inakuwa kwenye autopilot.
Na hiyo ni umeleta hoja nzuri hapa, kwa maana ya katika kulea watoto wako unaweza pia kuudhi watu wengine.
Yaani ama ndo ukapata shutuma kama hizo, unawaendekeza, wanakupandia kichwani, wanakunini. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli mtoto ni wa jamii, lakini pia mtoto ni wa kwako. Sasa kwa maana hiyo ndio inapokuja nafasi ya kuwa na falsafa katika malezi. Wewe ukishakuwa na falsafa yako ya malezi ya watoto wako, ya familia yako, mnataka muwe nini, then hizo opinion mtazipokea, mtazichuja kwa yale ambayo ni ya muhimu, mtayachukua, mengine mtapuuzia, ama sivyo utayumba.
Yeah. Yeah.
Na nimeona wako wazazi wengi wanaoyumba. Yaani komenti ya watu, mnalea mtoto mara amekuja bibi kutembelea na babu akitoa komenti mmeichukua mmeyumba, akija shangazi wakisema hivi mmeyumba, akija wakienda kusema hivi mmeyumba. Hapana. Na kwa sababu lazima pia uwe open, ni vizuri uwe wazi kupokea mirejesho mbalimbali, feedbacks kutoka za kuhusu watoto wako. Zingine hazitakuwa nzuri, kwa sababu pia na watoto nao kama unasema kwanza kulea ni kujifunza. Hata wewe mwenyewe unakuwa katika shule, hamna mtu ambaye ni mzoefu wa malezi. Sote tunajaribu, tunajifunza. Lakini pili, hulei peke yako. Hiyo nayo lazima tuiweke maanani. Kuna shule, na ukienda shule utashangaa mtoto wako shuleni anaweza kuwa tofauti na mtoto wako nyumbani. Watoto nao ni wanasiasa wazuri, ni viumbe vya siasa, they are very political, they know where to behave.
Yeah.
Akienda kwa bibi na babu, tabia anazozionyesha, akienda kwa anti, shangazi na mdogo, tabia anazozionyesha, akiwa na watoto wenzie, akiwa shule, akiwa nyumbani ni tofauti. Kwa hiyo ni vizuri, kwa hiyo usipuuzie unapopewa hiyo mirejesho. Kwa sababu watoto nao kama nilivyosema, watoto sio watakatifu.
Ni wanasiasa umesema.
Tunaamini watoto ni innocent. Watoto nao ni viumbe vya siasa. They are political animals.
Kila mtu anaamini mtoto wake ni mzuri, hamna mtu anaamini mtoto wake
They are political animals
They're
ni mbaya.
kabisa.
extremely intelligent, so they can play you.
Na wana akili mno na wanajua namna ya kucheza na mazingira na personality. Wanajua kabisa hapa nitoe aina fulani ya tabia.
Exactly.
Hapa nitoe aina fulani ya tabia. Ombi hili tumuombe nani? Baba au mama? Hili tuliombe muda gani? Na sisi wazazi tuna majina. Wewe huyajui tu. Unaweza kuwa umepachikwa tu. Siku moja mimi katika mazungumzo nao nikaja kugundua kwamba mimi na majina 4, mama yao ana majina kama 8 hivi, 10 hivi yani.
Kutokana na mazingira.
Unaitwa majina wewe hujijui. Wewe unapita pale shikamoo baba, lakini unazugua. Ukikaa wenyewe wana majina yao. So watoto nao wana dunia yao, wanafikiri, wana akili wale. Wale ni watu wazima katika version ndogo.
Nadia, waga unafanya, ulituambia kwamba waga unafanya therapy na una conduct therapy. Kuna therapy za watoto.
Yeah.
Kuanzia umri gani mostly?
As young as 3.
Therapy mtoto wa miaka 3.
Yeah. Sasa hapo tunaongelea so tu mental health struggles kwa sababu watoto ni resilient sana. Sijui resilient kwa Kiswahili.
Watu wavumilivu tunaweza kusema wavumilivu.
Wavumilivu, wastahimilivu.
Yeah.
Wavumilivu, yes.
Na wana bounce back, yani kikitokea chochote wanaweza kuadapt kwa kiurahisi kumshinda mtu mzima. Kwa sababu as you said, watoto ni wanajifunza. Sasa hivi mbwa kaning'ata, najua mbwa hanifai, simsogelei. So hatofanya hiyo mistake tena. Na ata associate kitu chochote kilofanana na huyu mbwa, anajua huyu alining'ata. So anything that kinaonekana kama hiki, najua hakinifai. Ndo watoto wanajifunza, yani ni from an early age wanajifunza ni quickly to adapt na kuchange. Sasa when it comes to therapy ni hizo muda ambao watoto wamekuwa overwhelmed na ni mental illnesses. Kwa sababu kuna kwenye our Bible ya mental illnesses, magonjwa ya akili, kuna magonjwa ya akili yanayo affect watoto na kuna magonjwa ya akili yanayo affect watu wazima. Na kuna mengi ya watu wazima hatuwezi kudiagnose kwa mtoto mpaka at least, yani at least inabidi uwe na miaka 18 kuya diagnose. Lakini kuna magonjwa mengine from, unajua watoto wachanga wanaweza kupata depression. Again inategemea mtoto mchanga, inategemea mama, as you said, mazingira ambayo mama yuko, mazingira ya mtoto alipokuwa bado in utero, yote inachangia. So watoto as young as, obviously we can't have therapy with a toddler or with a not toddler, with an infant, mtoto mchanga, lakini kuanzia miaka 3 ambayo tena therapy yenyewe ni sio kuongea, tunacheza, kutakuwa kuna toys hapa, labda wadoli, kutakuwa kuna gari, nyumba, sijui mchanga, and then sasa wanavocheza ndio inatuambia sasa kuna matatizo gani wanayoyapitia, ni either nyumbani au kuna, yani inatusaidia kuona akilini kwao kuna nini
Mtoto mchanga kabisa, yeah.
Nafikiria nini kinaendelea?
kinachoendelea, wanafikiriaje, kuna nini kinachotokea.
But based on the understanding na experience yako, unaona mara nyingi what are the causes za watoto kupitia kupata mental illnesses and mental health challenges?
Zaidi ni mazingira yao, wazazi. Kila siku mimi mzazi akiniletea mtoto, naambia kwanza naomba tukae pamoja, wewe na baba, tukae tuongee, tuone tatizo liko wapi, kwa sababu muda mwingi tatizo sio mtoto. Tatizo ni wazazi, tatizo ni mazingira ya mtoto anaishi. Lakini muda mwingi kwa sababu watoto ni resilient sana, muda mwingi ni inabidi environment yao inawafanyia very difficult for them to adapt, adjust and sort themselves out. So often mzazi akiniletea mtoto nitaambia okay sawa, nitaongea na mtoto, lakini nataka kwanza niongee na nyinyi, tuone mnaishije, mnaleaje, parenting style yenu ikoje, ili sasa inipe mie mwongozo wa kufanya kazi na huyu mtoto. Na muda mwingi nakuaga na suggest basi tufanyeni family therapy rather than mimi nikae tu na mtoto peke yake. Hapo nikishaona kwamba tatizo sio mtoto.
Nilikuwa nasikiliza podcast moja inaitwa The Real Dictators. So far nimesikiliza serious.
I like the title.
Yeah, interesting title.
Yeah, the real dictators.
Now, so, baba pia unaweza kuwa dictator vile vile.
Wamo, kwani unafikiri madikteta wanaanzia uzeeni? Wanaanzia huko huko.
Yeah.
Yeah, but this is no, this is the funny thing. So nimesikiza episode ya Kim Jong Il, nimesikiza episode ya Joseph Stalin, na nilikuwa nasikiliza leo ya Mao Zedong. Now, do you know what yani vitu walivyonavyo in common hao watatu so far? Both baba zao hawakuwa involved na maisha yao. So ukimwangalia Kim Jong Il, yeye alivyokuwa alikuwa anataka sana kumimpress baba yake kutokana na baba yake jinsi alivyokuwa. Joseph Stalin yeye na baba yake yani alikuwa hamuelewi kabisa. Baba yake na baba yake alikuwa a very violent person. Same pia kwa Mao Zedong. So by the time hao watu wanakuja kuwa inakuwa na kwenye nanili au ukisikiza baada ya podcast wanaongea kabisa probably kama baba angekuwa hivi au presence ya baba ingekuwa hivi, then haina uhakika, lakini maybe ingeweza kupunguza baadhi ya mabalaa ya hawa watu. So now it comes back to the question ambayo ni au conversation ambayo nataka tuendelee nayo hapa kuhusiana na Togolani, umezungumzia kuhusiana na background, umezungumzia kuhusiana na mambo ya psychology, mambo ya philosophy na nini na nini na vitu kama hivyo. Tuje kwenye uhalisia sasa, tunapolea na role ambayo baba anacheza.
Naam.
Unaona, nataka nikuulize wewe kabisa, what is it that you do at home kama baba? Maana wengine tunaonekanaga tufanye chochote, tukirudi nyumbani tunaangalia TV, tunafanya, oh, umefanya homework, njoo hapa, sijui na nini. What role do you play? Oh, and also where did you get the influence ya kuwa aina ya baba jinsi ulivyo sasa hivi?
No, asante, swali gumu, ni mambo mengi. Kwanza mimi nimejifunza ubaba kutoka kwa baba yangu. Na kwa maana ya yale niliyoyapenda kuhusu yeye na yale ambayo sikuyapenda kuhusu yeye. Moja ambayo sikulipenda kuhusu yeye, ambayo pia nimenalielewa, kwa sababu nadhani na yeye pia alitoka kwa baba yake. Baba yangu mimi hakuwa aina ya baba anayesogeleka. Alikuwa dingi. Kwa ni dingi.
Alikuwa sio mshua, alikuwa dingi.
Na yeye baba yake alikuwa dingi vile vile. Kwa hiyo nadhani yeye alijifunza kwa baba yake udingi, akahamisha udingi kwangu. Kwa alikuwa ni dingi. Kwa hiyo mimi sina kumbukumbu nzuri ya kumkimbilia baba, kumrukia, kumkalia mapajani, sikumbuki, yani sikumbuki. Na sina hiyo picha. Yaani picha pia haipo. Yani there is no photo of kumbukumbu kwamba niliwahi kupata mapajani mzee wangu. Na pia mimi alinipiga sana. Yeye alikuwa ni rahisi kukupiga vibao. Chapa. Chapa, chapa.
Sipoteze muda.
Ambavyo nashukuru kwa sababu pia mimi nilikuwa mtundu. Kwa hiyo saa nyingine nasema labda pengine bila ukauzu ule nisingekuwa.
Lakini kwa maana logic mimi naona kama tunaitumia kujustify.
Ndio maana nasema si, ndio nasema pengine, nitumie neno pengine. Kwa sababu kweli kwa utundu wangu mimi labda. Ndio maana nikasema watoto wanatofautiana.
Usingetoboa.
Watoto wanatofautiana. Si kweli kwamba kila mtoto ni wa kumgombeza tu, ni wa wanatofautiana. Ndio maana never take it as uniform. Ya mimi kwa utundu wangu pengine asingekuwa vile, isingekuwa nilivyo leo. Lakini nimekuja ku appreciate hilo baadaye sana. Lakini ukiondoa hayo ambayo mimi niliyasema kwamba haya sijayapenda, nitayarekebisha. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba unajifunza kulea kutoka kwa yale mengine usiyoyapenda. Kwa hiyo katika kulea hawa wanangu, hayo nimeyarekebisha. Nimehakikisha kwamba wananifikia, wanaweza kunipandia, naweza kucheza nao na kuavoid kuwapiga. Nadhani kama nimewahi kumchapa, nadhani mara moja au mara mbili katika miaka 10 aliyokuwa nayo sasa. Walikuwa nao wana miaka wa kwanza na 11, anakaribia 12, wa pili ana 10, wa tatu ana mwaka mmoja na miezi 8. Kwa hiyo la kwanza. Lakini la pili kuhusu malezi ya babangu mimi, Babangu alikuwa ni mtu ambaye yuko nyumbani sana. Ilikuwa ni nadra sana kwa baba kutokuwa ndani ya nyumba baada ya saa 2 usiku. Na ikifika saa 2 usiku mnaweza kupata wasiwasi kwamba something is not right. Kwa babangu mimi mara nyingi saa 10 yuko nyumbani. Ni yule mzee yupo, yani ukitaka kuchomoza hivi ukimchungulia yumo. Kwa kiasi aliifanya nyumba ikawa tense, lakini kwa maana ya kubwa ni kwamba nyumbani palikuwa kuna mamlaka, authority inajulikana kwamba kuna mamlaka, kuna mahakama ya rufaa na mahakama ya juu kabisa humu ndani.
Ya rufaa ikakuwa mama. Ya rufaa ilikuwa mama.
Kwetu sisi ya rufaa ilikuwa mama, lakini baba iko pale kwamba kuna mamlaka ya kuhukumu, yani iko hapo juu. Kwamba kwa maana nyumba ilikuwa na, unajua nyumba ni kama biashara, nyumba ni kama ofisi, nyumba ni kama kambi ya jeshi, lazima iwe na uongozi. Uongozi huo utolewe ama na baba ama na mama, lakini lazima uwepo.
Na lazima ajulikane kiongozi ni nani.
Yani lazima iwe kwamba inawezekana, nategemea.
Na saa nyingine anaweza akawa mama. Na kiongozi akiwa mama, wanaume hutaki kulalamika.
Lakini kama wewe unaushindwa, unasema kama mbwa wako abweki bweka mwenyewe. Wewe kama unashindwa mpe mwingine, usilazimishe. Lakini uongozi lazima ifike sehemu kwamba the buck stops here. Na kwa sababu watoto wanajifunza, watoto ndio sema, ndio maana ipo study kwamba, sisemi kwa ubaya, kwamba watoto kwa mfano wanaokulia katika familia ya wazazi wawili au familia isiyokuwa na migogoro ya kifamilia ambayo inaondoa hiyo mamlaka ndani ya nyumba, nani ni nani, kwenye maisha na kwenye sehemu za kazi, atatusaidia Nadia zaidi, psychologist, wanakuwa more stable zaidi kuliko wale ambao wamekuwa na mzazi mmoja peke yake. Ni jambo ambalo hatuchagui as mtoto. Ukizaliwa familia na mzazi mmoja basi ndio majaliwa, huwezi kuchagua. Lakini mara nyingi kwenye mzazi mmoja ni pale pia yule mzazi anapotambua akaweza kucheza dhima mbili, ya kuwa baba na mama wakati mmoja. Wako wanawake ambao ni mama na baba at once.
Yeah.
Na siku ya kina baba ndio wenyewe wanajitakia kabisa.
Wako wanaume ambao ni baba na mama.
Na siku ya akina baba au akina mama, wanawake wanajiambia kabisa Happy Father's Day to me.
Yes, na hiyo ndio maana yake kwamba kama upo kwenye mazingira ambayo huna huyo mwenzio, kama ni mama au ni baba, ina maana wewe lazima ucheze zote mbili. So ndio kama mbwa wako abweki, misali ya Kisambayo, bweka mwenyewe. Yaani mbweko lazima uwepo. Mbwa yupo au hayupo. Watu waweze wakipita nje wasikie panabwekeka. Kwa hiyo lazima hiyo, kwa hiyo ni vizuri kuwa na authority. Kwa hiyo children learn authority at home. Ndio hiyo wanajifunza organization politics at home. Namna gani ya kucheza na baba na mama. Na kuna saa wanajua sana, wanakuficha na wanajua jambo hili mama amelikataa, wanakuzunguka, wanakuomba. Yaani ile leo ni learning. Watu wanajifunza pale namna ya kuishi na mamlaka, namna ya kucheza nazo, namna ya kuzitenganisha hizi mamlaka mbili zisiongee lugha moja na wapi pa kuzikutanisha.
Yeah. Ni skill muhimu sana.
Ni skill muhimu sana. Namna gani ya kucheza na dada wa kazi ule au kaka wa kazi pale nyumbani, na ikiwezekana namna ya kumkatisha mahusiano na mama, ili kwa sababu ule anayaona mengi sana kuhusu wao. Kwa kuna sana wanaona namna kumshort change. So lazima nyumba iwe na. Kwa mimi nilifunza hiyo kwa babangu kwamba you have to be present. You have to have time. Kwa maana ya shule, mimi nilikuwa ni mwanafunzi mmoja, akili nilikuwa nazo, lakini usiponisimamia imekula kwangu.
Kula kwao.
Na huwa napenda kutoa hadithi kwamba nilipoingia darasa ya kwanza, muhula wa kwanza, nilikuwa mtoto wa pili kati ya wanafunzi 180. Muhula wa pili Disemba sasa nikawa mtoto wa 40 kati ya wanafunzi 180. Yaani you could see mchezo ulivyo. Yaani kutoka 2 mpaka 40. Dingi akasema wewe uweze kule. Sasa sasa wewe sentence nilikuwa mdogo sana, miaka 8 toka 7. Akaniambia bana sikiliza. Mimi najua sijazaa mtoto mjinga. Kwa kuwa wewe sio mjinga. Sasa ungekuwa mjinga ningesema nakupeleka yuko. Kwa kuwa wewe sio mjinga, tutaelewana. Hii sentence sijawahi kuisahau. Akaanza kukomaa na mimi kila jioni nikirudi, akirudi jioni unampelekea madaftari nakagua. Muhula wa kwanza darasa la pili nikatoka 40 nikarudi watatu.
Alikuwa anakujua.
Na kuanzia hapo sikuwahi kutoka kwenye 10 tena. Yaani 10 bora sijawahi kutoka tena kuanzia hapo. Point I'm trying to say ni kwamba being present. Being present. Kwa hiyo watu unaweza kwamba mimi nafanya nini? So, mimi kwanza nadhani kinachonisaidia ni mahusiano tu mazuri na mama yao. Hilo ni namba moja. Kwa hiyo inajenga kuaminiana kwenye malezi, sababu wakati mwingine kutokuaminiana katika malezi baina ya wazazi wawili, tatizo lenyewe linaanzia hapo. Wewe unamdekeza sana, wewe umkali sana, wewe unampendelea.
Wewe unampendelea huyu.
Kwa hiyo lazima ninyi mkielewana kwanza, mkaachiana uhuru wa kulea, Na kuaminiana katika kulea, it's very very important. Kwa mimi nadhani kwanza, nadhani mimi kama kuna jambo nalifanya kubwa ni kuamini namna anavyowalea. Kwa hiyo nimempa kwanza uhuru wa kuwalea, sababu yeye ndo anakaa nao zaidi kuliko mimi. Na mimi bahati nzuri au mbaya nilikuwa na kazi ambayo haikuwa ikiniweka nyumbani sana. Nilikuwa katika mwezi mmoja naweza kuwa nyumbani siku 14 au chini ya hapo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana katika ule umri ambao malezi yalikuwa ni muhimu zaidi, ni umri ambao mama yao amewalea zaidi. Mimi ninakuja na kuondoka. Kwa hiyo I was a father figure lakini not present.
Present.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya kwa kutambua kwamba sipo sana, muda ninao kuwepo nilikuwa najitahidi kuutumia nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kunikuta mimi nyumbani, naweza kuingia Ijumaa ile nisitoke mpaka Jumatatu. Kwa hiyo niko. Kwa hiyo ninapokuwa muda mchache, na nadhani baba wengi pia hawana muda huo mwingi, lakini huo mchache unaoupata, tenga muda wa kuwepo. Wanakuja, wanacheza na wewe, wanakupandia, wanashuka. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni kuruhusu udadisi wa watoto. Sababu kwa mfano wa kwanza huyu ambaye anachora ilianzaje? Alianza tu kupenda kushika kalamu na kuchora. Anachora ukutani tu. Ti, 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 ti. Jambo ambalo babangu mimi angeshaanza makonzi sana.
Ndio maana nimecheka. Ndio maana nimecheka.
Akaanza kuchora tu, anachora, anachora. Sasa like, you know what? Hebu tumpe fursa ya kuchora vizuri.
Mm.
Kwa hiyo namnunulia zile manila. Kamletea manila hapo, aanze kuchora. Akawa anachora, lakini kitu ambacho tulikiona ni kwamba anachora, yani inasema ile dhana ile concept ile sio clear. Lakini unaona kabisa kwamba ana struggle kuchora kitu. Yani si kwamba anajichoresha.
Anajua anachotaka kuchora, maybe concept ndio anashindwa kuiweka vizuri.
Anachojua, lakini namna tu ya kukionyesha vizuri ndio. Kwa hiyo the next thing tukaanza kumnunulia rangi. Namtupia tu, yani tukamzoesha kushika kalamu na kuchora kuwa ni jambo la kawaida. Kwa akaendelea, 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 then later kwanza nursery interest continue. Yani yeye atakuwa darasani akiona kitu anaweza kuwa amekaa hapa akaona huwa akataka kujaribu kulichora. Then baadaye tukampeleka Russian culture pale kituo cha utamaduni cha Urusi pale kulikuwa kuna mwalimu wa kuchora. But tubidi tuulize, jamani, hivi shule ya kuchora iko wapi?
Mm.
Kwa hiyo mtu mmoja akatuelekeza pale. Kwa hiyo tukampeleka pale. Kwa pale ndipo alipoendelea kuperfect skill yake ya kuchora mpaka leo amechora. Nadhani ana picha zinaweza kufika 20 huko anakwenda.
Na ikitokea mbele akagundua hataki kuchora tena, it's okay.
Na ameshaanza.
Anaanza ku lose interest.
Tunasema mimi nataka kwenda kuchora. First yetu tulimpeleka kwenye kuchora. Alafu pale pale Russian culture walikuwa na dance, to ballet dance.
Baadaye.
Wampeleka kwenye ballet dance. Of course with time amekwenda ballet, amefanya, amekuwa disinterested. Na kwenye kulea watoto nataka uwe uvumilivu. Silazimishi. Yaani kuna sana kuonyesha interest ya kitu fulani, support.
Yeah.
Anafika katikati, anachoka.
Mm.
Anataka kitu kingine. Kwa ballet dance aka drop. The time tukapeleka kwenye French. Alliance Française pale. Nasoma Kifaransa pale. Umefika katikati, disinterested.
Mm.
Amechoka, hataki. Sasa hivi anasoma Spanish. Ndio kinachomfurahisha, Spanish na piano.
Akija akichoka, sawa.
Yaani wewe hakuna unalopoteza kwa sababu kwenye kila anachokwenda, unajua aim sio kujua kuchora. Katika process ya kujifunza kuchora anajifunza conceptualization. Kwanza anajenga uwezo wake wa imagination. Tutafanya Kiswahili chake vizuri. Uwezo wa ubunifu.
Mm.
Pale kuna imagination, kuna kucheza na namna ya kuchanganya rangi, kuna mind concentration. It's not about drawing. Kwa zile picha zile afanikiwe, asifanikiwe, ziuzike, zisiuzike, the process pale kuna training ya mental faculty. Kwa huyu wa kiume yeye anajitahidi kuchora, lakini kuchora haikuwa interest yake. Nadhani alikuwa anajaribu kumuigiza dada yake. Na kwa sababu hajapishana sana, amepishana mwaka moja na miezi kama 10.
Mm.
Kwa amejaribu, lakini yeye anapenda sana kusoma, alikuwa anapenda sana kusoma vitabu na kusimulia stories. Na kwa sababu mimi ni mpenzi wa vitabu na mama yao pia, kwa nyumbani kwangu mimi kama kuna vitu ambavyo ni vingi sana ni vitabu. Kwa hiyo watoto wanapokuwa, kwa sababu watoto wanajifunza kutoka na matendo ya wazazi wao. Sio maneno.
Mm.
Maneno mchongo lakini sana unachokifanya. Yaani watoto wana imitate vibaya mno.
Wazazi siku hizi tunaambiwa mtoto anapenda sana simu.
Hata watoto
Wewe unafanya nini nyumbani?
Yeah.
wanajifunza unachokifanya, sio unachokisema zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa na vitabu na wameona tukisoma sana, yani kusoma ni kwangu mimi kufungua kitabu ni kitu cha kawaida. Soma. Na mimi kwa nikaanza ni kila nikipata fursa nikutana na vitabu nawaletea vitabu vya watoto, vitabu vya watoto, vitabu vya watoto. Kwa ama kuwasomea ama kuambia wasome Halafu tunakijadili. Kwa either mimi au mama yao, someni kitabu hichi halafu baadaye tunakijadili. Mmejifunza nini? Kwa pale mnaanza conversation. Na mimi nadhani mchango mkubwa sana kwa wanangu ukiachia kwa support hivyo ambapo vingi hivyo mama yao ndo anavianzisha. Mimi I just akiniambia bwana naona huyu ana interest na hii, nasema tumpeleke. Hebu tumsaidie, let's invest on that one, afanye nini? Mimi kubwa sana na ambalo nadhani hata ukiuliza wao wanaweza kuambia, mimi wanapenda kuzungumza nao na session zetu za conversation. Wanapenda sana niwasimulie hadithi. Mimi napenda kuwasimulia hadithi, utoto wangu, ukuaji wangu, mambo niliyoyaona. Na katika kule kusimulia ndipo napowafundisha mambo mengine. Yaani unawaeleza certain values za maisha nazoziona mie sahihi. Maana mimi na falsafa yangu ya maisha yaweje, kwa mimi nawapa hiyo. Ingaji I don't limit them. Siwaambii kwamba ndio hivi, kwamba kuna watu wanafikiri tofauti. Kwa hiyo mara nyingi nawasimulia ama saa nyingine nawapa fursa ya kuniuliza maswali yote tu. Na unaweza kuuliza maswali mengine unajiuma meno namna ya kujibu. Utashangaa. Kwa hiyo ulizeni maswali.
Nadia waga na philosophy yake moja, anasemaje? Wakiuliza maswali, don't lie to the kids.
Hey, yes. Hey.
Maana mara nyingi sana wazazi tunatafutaga majibu mepesi kwa sijui.
Ni kutodanganya tu. Ni bora useme kwamba hili kwanza mimi sinaga shida kutokujua. Naambia hili silijui na mimi wacha nikajifunza kwa sababu baba yenu pia anajifunza. Kwa hiyo anafahamu. Kwa hili silijui. Lakini mengine ni kwamba hili wakati wake bado. Hilo nalo ni jibu. Sio kumdanganya kwamba hii swali zuri lakini keep it. Wakati wake bado, kuna wakati nitakueleza kuhusu hili. Kwa hiyo mimi kitu ambacho wanadhani wananimiss nikiwa sipo ni mtu wa kuzungumza naye. Sasa mama yao hazungumzi, nadhani anazungumza nao lakini sio kwa namna ambayo mimi nazungumza nao. Kwa hiyo mimi kama kuna parenting role I'm playing ni hiyo ya kusupport namba moja. Ya pili ni conversation. Katika mazungumzo pale mimi ndio natumiaga fursa ya kuweka ya kwangu. Na tatu kwenye kuruzuku,
Why do you think ilo kuruzuku kama sponsor?
to reward na to punish kwa
Yeah.
Yes, I want you to hold on.
yale makosa ambayo okay.
I want you to hold on your punish, kwa sababu ni conversation ambayo nilikuwa naona inatokea Twitter. So we come back to that.
Yes.
But then nataka nimuulize Nadia kitu. Nadia, why do you think a lot of us men tuna struggle na fatherhood?
Nadhani tukiangalia, let's not look at men in general in the whole world. Tuangalie maybe Tanzanian men. Ni malezi ambayo Tanzanian men walopitia. Kwanza tukiangalia, we've grown up. Sasa hivi feminism is a baby in Tanzania. And it's in a minority group. Ukiangalia majority ya Watanzania, wengi wetu, bado hizi concepts za feminism hawazijui, hawazitambui.
Kwa bado tupo kwenye mfumo dume.
So ukiangalia malezi yanayotokea kutokana na huo mfumo, haimpi mwanaume kipaumbele, haimpi mwanaume space ya kuwa mlezi. Kwa sababu when we talk about, tukiongelea parenting, tunaongelea ulezi. Yeah, unawaleaje watoto wako? Na mwanaume in Tanzania, mwanaume wa Kitanzania halisi, yani kazi yake ni ameoa, amepandikiza seed, anaenda kutafuta ili a provide. So the primary role ya kulea ni zaidi ni kwa mama, na baba ni hiyo authority figure ndani ya familia. Na muda mwingi pia wanawake tunachangia, kwa sababu mzazi anaweza kumwambia mwanae ukifanya yani unatia ule uoga, tumeshawahi kuongea, unatia ule uoga baba yako
Tamwambia babako.
Mwambie babako.
akisikia hivi. So pale pale pia inakuwa you're basically unachukua away the opportunity ya huyu baba kuwa baba. Na kwa sababu ya huo mfumo, na ni, unajua parenting ni ngumu, ni ngumu. Yani mkisikiliza kila kitu Togolani alichokisema about parenting, it's very conscious. Ni yani inabidi ujue kabisa unafanya kwa maksudi kila kitu, every step ni maksudi. Unaamua kwamba okay, nitachukua time yangu instead of me kukaa kwenda kurelax, nikishatoka kazini naenda hapa kupambana na malezi. Sio rahisi, lakini binadamu sisi tunapenda vitu viwe rahisi.
Oh yes.
Human beings, we are fundamentally lazy. Ndio maana kuna autopilot.
Oh yes. Very true. I like that.
Umeshajifunza jinsi ya kupiga mswaki, lakini leo hautaji kufikiria stroke ngapi juu, side to side, lakini ukiangalia jirekodi siku moja utaona ni unapiga mswaki the same exact way kila siku, kwa sababu umeshai encode, umeshai save, hiyo template iko tayari. Sasa ukiangalia wewe umelelewaje, unapata hizo template, baba yuko hivi, mama yuko hivi, Na treat society iko hivi, template zinawekwa. So wewe ukifika pale hauhitaji to consciously think about, je, huyu mtu ni tofauti, nataka nimtreat vipi? Inakuwa tu ile automatic, unaenda into autopilot. So nadhani kwa sababu ya hiyo system yote na kwa sababu ya our human flow hiyo ya kupenda urahisi, na sidhani kama ni flow, naona ni vizuri.
Human nature.
It's human nature. I mean, imagine if you had to think about breathing all the time.
Oh yes.
Tutakufa, tutachoka, hatutafanya kazi yote nyingine.
Itaonekana ni kazi kweli kweli kuvuta pumzi.
Maisha lazima yaendelee.
Unaona, lakini ukiangalia hata such a function kama breathing, watu hatufikirii. Na ukiwa wengi wetu ndio maana tuna stress sana, kwa sababu we breathe very shallow. We're not sending enough oxygen to our bodies, our organs, our brains. And so, yani ina affect kila kitu. But achana na hiyo, that aside.
That aside.
Back to your question. Nadhani one of the key role ni hiyo. Hayo malezi ambayo amepata huyo baba tunayemwongelea. Malezi yeye aliyoyapata. Na kufika kwenye a spot ambayo yeye pia anaanza kuamua kwamba okay, je, ninataka kuwa my own person as a parent ama nataka kuendelea na autopilot yangu. Na nayo pia ni conscious effort, na pia inabidi uwe umeshafunguka kiakili kujua kwamba kuna tofauti. Lakini kama hamna hiyo opportunity wewe kupata kujua kwamba okay, malezi nilopata mimi labda sio hayakufaa au kuna malezi tofauti, na kujua kwamba mimi malezi yangu nitawalea watoto wangu kama nilivyolelewa mimi, if I don't choose to do different, then unaendelea tu na hiyo hiyo story. Watu wengine unaona wanakuwa wanasema mimi sitaki kuwa kama babangu kabisa, sitaki, lakini anaenda kuwa kama babake.
Yeah.
Oh yes.
Exactly, copy paste.
Oh yes.
And hiyo you consciously umesema sitaki kuwa hivi, lakini consciously haujachagua mimi nataka kuwa mzazi wa aina gani.
Unasema tu sitaki kuwa hivi.
Sitaki kuwa hivi.
Hujui
Hujui unachokitaka.
Unataka kuwa nani?
unajua usichokitaka, hujui unachotaka.
Unachotaka. Na akili yako sasa, our brain ilivyokuwa ni ya kishenzi, ina pick up ile ulichokitaja kwamba hukitaki. Haichukui sitaki kuwa kama baba, inasema kama baba. And so akili yako inakupa tu template za baba, and that's what you do. Lakini ukitamka kwamba mimi nataka kuwa mtu wa aina fulani, basi akili yako inakusaidia sasa, ubongo wako unakusaidia kutafuta hiyo hicho unachokitaka.
Togolani, nataka kuongelea kuhusu punishment. Tunataka kuzungumzia kwa sababu mimi nakumbuka mimi mzee wangu mara mwisho amenitandika nilikuwa standard 2, darasa la pili. Na nakumbuka siku alivyonitandika kweli kweli. Kwanza sikuamini, maana alikuwa sio mtu wa kuchapa mzee wangu. Kwanza sikuamini kama amenitandika.
Ulifanya nini?
Sikumbuki nilichofanya, nilikuwa darasa la pili, sikumbuki nilichofanya.
Alitikisa meza ya
Yani.
Itakuwa nilitikisa meza.
yenye vinywaji vya mzee.
Itakuwa kuna tukio moja nilipiga. Kwa sababu zangu alikuwa sio mtu wa kutandika kabisa. Lakini siku alivyonitandika, nakumbuka yani kwanza nilikuwa shocked. Baada hapo niliumwa sana. Yani niliumwa kweli kweli. Na hiyo image, yani hichi kitu ambacho sijawahi kukisahau. Unaona? Since then mzee wangu hajawahi kunyanyua mkono kunipiga. Lakini ilikuwa hivi, ukifanya kosa, ukienda kumwambia wewe wa kwanza kwamba mzee nimefanya hiki na hiki, samahani, ile issue imeisha. Akigundua yeye kitu ulichofanya, utapigwa lecture mpaka asubuhi. Na mimi nakumbuka nilikuwa form 3, michezo ilikuwa mingi sana. Ripoti haikuwa nzuri. Niko form 3. Ripoti ya shule ikaja haikuwa nzuri. Alafu extra curricular activities ilikuwa imefanya vizuri mno.
Sana.
Vizuri mno, yani imetisha. Kwa hiyo ile ripoti imekuja da, nikaicheki nikajua ngoma itakuwa msawa. Kwa hiyo mimi nikajifanya nimewahi kulala. Si unajua zile. Mzee mmoja akamwambia niamshieni wewe bwana. Akaniita tukakaa. I think tulianza kuongea kuanzia kama saa 4 hivi usiku mpaka saa 9 usiku. Hafoki, hafanyi nini. Ananielezea tu maisha niliyoyachagua na impact yake itakuwaje huko mbele.
Sawa sawa.
Unaona, anakuambia kabisa Michael, kama this is what you want, umeamua kuwa mtu aina hii na una uhakika hiki ndio unachokitaka na kama you can live with it. Sawa. But sidhani kama hili ni muhimu na vitu kama. And hiyo ndio ilivyoendelea kuwa, sio kwa mimi, sio kwa sister wangu, sio kwa bro, sio kwa mdogo wangu, ilikuwa. So as a result kuja huku mbele ndio mimi kuchukua fimbo kutandika mtoto inakuwa yani na mkono mzito sana. Sio kwamba sijawahi, lakini it's not in me. Yaani mimi ni mtu ambaye nataka mtoto mdogo wa miaka 2 nataka tukae tuongee, naambia kwa nini umefanya hivi. Na binti yangu mkubwa ambaye ndo nakombehoga naambia kwa nini umefanya, mimi sipendi. Ukifanya hivi na ukifanya hivi nakasirika. Kwa upende mimi nikasirike. Na mimi mwenyewe sipendi nikasirike. Kwa hiyo kwa nini sisi tunaongea mambo kama na vitu kama hivi? Again tunarudi pale pesa nyingine watu wanaona this is kind of lazy kind of parenting. Kwa sababu wanahisi mtoto wa miaka 4 elewi, lakini mimi in my mind I'm like I want her to know kwamba there is more any violence sio njia ya kuweza kusolve matatizo.
Then this come back to the question ambayo nimeona leo Twitter, Baby Kabae aliandika kwamba unaadhibu vipi mtoto wako, and then nikaona description uliyoitoa pale mbele. Hebu can you take us through that kwanza?
Kwenye kulea kuna swala zima la kama unasema kuna kuruzuku, rewarding, na kuna kuhukumu, punishment, kuadhibu, punishment. Kwa sababu malezi ni kufundisha na kureward yale mema na kuonyesha mtoto kwamba haya ni mabaya. Nayo as I said, kama nilivyosema mwanzoni, inatokana pia na values ulizojiwekea katika familia. Kwa hiyo kuna makosa fulani unajua namna unavyo, lazima uwe very conscious vile, kwa sababu ukikosea adhabu unatengeneza usugu wa mtoto. Kwa lazima uweke mazingira ya mtoto kufahamu kwamba hili ni kubwa mno na hili ni la kawaida, na litatokeana na namna unavyokaripia na namna adhabu unayochukua. Kuna moja umekata jicho tu, kuna lingine umesema tu acha, na lingine umekaripia, na kuna lingine umekaripia na sura yako imeonyesha hivyo, yaani ni karipio la karibia na kupiga, na kuna lingine umechukua na hatua ya kupiga. Lakini mara nyingi sana kwangu mimi nadhani sikumbuki, ni nadra kama si mara mbili mara tatu, lakini hatua ambazo nimefikia kupiga ni zile ambazo mimi nimeamini kwamba ilikuwa ni jambo kubwa na jambo ambalo baadaye lazima pia nitoe maelezo. Kwa hiyo baada ya kupigwa kulia, lazima nitafute namna ya kutengeneza amani.
Kwa nini umetandika?
Kwa hiyo nitarudi kutengeneza amani. Kwamba kwanza kuna kuadhibu, alafu nakuja kutengeneza amani. Kwa hiyo kutengeneza amani hapo ninakuja kupa maana. Kwa sababu kitu kikubwa kwenye maisha, nimekuja kujifunza lately, binadamu tutafuta maana, meaning. Na watoto, kwenye kuwalea watoto, it's about giving them meaning. Unaweza kunichapa, lakini maana yake nini? Yaani mimi naweza sikuelewi kwa nini, yani wewe unakuta mimi nacheza umenipiga. Kwani nini? Yani kwa nini? Kwa hiyo sana sana akijenga dhana kwamba umenionea tu kwa sababu tu wewe una nguvu, then hajajifunza. Ndio maana it's very important. Kama alichofanya baba yako ni kitu kizuri sana. Ndio hicho kitu ambacho mimi najitahidi kuwafanyia kila siku. Kwa katika masimu, katika conversation unachoeleza kule ni meaning, values mbalimbali. Kwa nini hichi ni sawa, kwa nini hichi si sawa. Kwa mfano, jambo moja ambalo nimewahi kumpiga mwanangu wa kiume ni kuinua mkono kumpiga dada yake. Na nitaka ajue kwamba kupiga mwanamke ni kitendo kisichovumilika.
Hakuna justification.
Kwamba yani ndio nilichoambia hakuna maelezo. Hakuna maelezo ya kutosha kumpiga dada yako. Yaani kuinua, kamuuliza wewe ushawahi kuona mimi nimeinua mkono nimepiga mama yako? Ndio ile wanajifunza kwa matendo. Akasema hapana. Wewe unampigaje? Yaani kama kwanza kupigana si jambo jema. Naamini kwamba kuna njia nyingi za kutatua matatizo bila kupigana. Na kama ikilazimika sana kupigana, pengine kwa sababu dunia ya kiume inaamini kwenye kupigana. Na siku moja niliwahi kumuita nikamchezea mziki wa Kenny Rogers, Coward of the County.
A card of the county.
It's a very short music but a very good story, kwamba bwana, kupigana si jambo jema, lakini ukiwa mwanaume una namna ambayo kuna wakati mwingine hakuna namna.
It is. It's a very good story. Saa nyingine inabidi. Yeah.
Inabidi tu ndio mazungumzo ya kiwango cha juu ya wanaume wakishindwa kuelewana katika maneno ya kawaida. Lakini haiwezi kuwa ni mazungumzo kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa siku hiyo nilimchapa kwa kumuonyesha kwamba hicho unachokifanya it's grave. Hutakiwi kumpiga dada yako. Kama unataka kupimana nguvu, kapimane nguvu na wanaume wenzio. That's number one. Lakini nikamwambia ukipigwa huko shuleni usipojitetea na kupiga. Lakini nikikuta umeanzisha ugomvi wa kupiga na kupiga. Usio wa kwanza kurusha ngumi. Ikirushwa usirudi kwangu unalia, jibu. Kwa hiyo ndio kwamba cha msingi kwenye adhabu kwanza nasema lazima mtengeneze madaraja ya adhabu ndani ya nyumba. Lazima mjue nani anaadhibu nini. Na kwa mazingira ya kwangu mimi sasa ambayo mama yao ana muda zaidi kuliko mimi, ina maana ana nafasi ya kuadhibu yeye kila siku zaidi kuliko mimi. Kwa sababu dakika mbili kama kwa sisi tuliokuwa nyumbani, kama mama yuko nyumbani, yani kuchezea chezea mwiko.
Dawa mwiko
Na baada ya muda watoto wanazoea kipigo cha mama, yani wanakinormalize.
cha mama inakuwa kina impact tena.
Wala kileta ugomvi. Yani mama anaweza mama anaweza kuwapiga hivi, alafu dakika mbili wanacheka naye. Ile wewe ukimpiga anaweka nongwa. Kwa hiyo lazima mnormalize. Kwa mfano usimwadhibu mara mbili. Kama mama yake alishampiga, huna haja na wewe kumpiga.
Na anazoea kwamba mama akisema nitakusemea kwa baba yako, hii ni referral. Yaani yeye mwenyewe anakuwa na hamu liishi hapa hapa.
Isifike kwa mshuko.
Ehe, kwa mimi kwa mara nyingi mimi anakuja kwangu sio ya kupiga. Nimemshindwa, hebu huyo ongea naye. Kwa mimi sasa kwamba najua kwamba sasa hapa nimepelekwa pakubwa zaidi. Kinachoweza kutokea hapa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo I take that opportunity mimi zaidi kuzungumza nao. Na kama nilivyo tweet leo asubuhi, mimi mara nyingi ninachokifanya huwa nataka huwa na mwadhibu zaidi kisaikolojia ili ajifunze. Na njia nzuri ya kufanya hivyo, mimi huwa napenda kumwambia anieleze, ajitetee, nishawishike bila chembe ya shaka kwa nini amefanya alilolifanya. Epuka sana kufanya vitu bila kufikiri. Be conscious. Okay. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka ukinipa justification nzuri yani, hata kama umekosea, yanaisha tu.
Akijenga kesi nzuri inaisha.
Yaani ilikuwaje kuwaje? Yes. Issue tu ni kwamba ajue kwamba yani hakuna kuget away kwa kufanya vitu vya kipuuzi. Yaani wewe ulifikiria nini? Lakini in the process you also learn. Ile kwanza unapo uwezo wa ku reason, lakini you also learn. Na ikiwezekana naweza kumwambia saa nyingine kaandike. Naenda mimi kaniandikie peji moja ya maelezo ya kwa nini umefanya ulichokifanya. Basi majibu yake waga ni vichekesho sana. Hana kichwa wala miguu. Lakini to me is kumfanya afikiri, aone ujinga wake na arepent. Kwa hiyo mara nyingi atakwambia samahani, naahidi kutokurudia tena au nini basi. Of course adhabu nyingine ni pamoja labda kama ni kitu unamnyang'anya, au unajua kunaweza kawaida basi hutashika remote siku mbili, hutachezea game, hutafanya nini. Lakini kupiga nimekuwa nikiavoid sana. Nimekuwa zaidi zaidi nikimpeleka kwenye meaning.
From a mental health perspective, like understanding, what is the best way to punish kids? Because kids, kwa kweli watoto inabidi tuwe punished. It's sometimes
Na wako tofauti lakini.
yes.
Kwa hiyo punishment ya mtoto mmoja pia haifanani na sio kupendelea tu, ni aina ya namna wanavyoweza kupokea pia.
Exactly. Na mwingine. Yeah.
Kwa hiyo uwezo uka standardize.
Au standardize.
Ukasema kwamba mimi nyumbani ni fimbo tatu tu. Kuna mwingine zile fimbo tatu anaweza kaumia miaka 2 akabaki na kinyongo.
Exactly. Kwa hiyo lazima ujue pia na watoto nao wana, sababu wana consciousness tofauti. Kuna nunda, kuna mwingine, you know.
Unajua unachoongea kinanifungua sana macho kwa sababu mimi so huyu mdogo bado mdogo sana, mwaka mmoja na almost mwaka mmoja kama na miezi 6 7 hivi.
More sensitive.
Mkubwa nikimfokea analia. Na baadaye anakuja kuniambia kabisa, umenifokea nini, nimelia sababu umenifokea nini? Au baadaye ataniambia, daddy, siku hizi napenda sana kunifokea. Nikifika pale lazima tuongee na kufokea kwa sababu hiki hiki na hiki. Ukiacha kufanya hivi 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 na hivi, hutasikia sauti yangu. Of course kids being kids. Baada ya siku mbili tatu tena tunarudi pale pale. So this is what I want. What is the best way ya kuaddress issues, especially when it comes to disciplining kids na kuwaweka sawa? Kwa sababu saa nyingine kuna wazazi wa kiume wanapiga bwana. Kuna watu tunawajua sisi ambao wamekuwa na baba zao, mtu anakuambia babake alikuwa anamning'iniza kichwa chini, miguu juu, anachukua mkanda wa jeshi anatandika.
Bwana,
Mwingine anakuambia, mwingine anasema babake alimtoleaga mpaka babake alimuita akamwambia, wewe baba anasafisha bunduki. Baba akamwambia, wewe ni wewe, mimi ndo nilikuleta duniani na mimi ndio naweza nikakuondoa pia hivi, wewe hunisumbui.
Nitakuondoa.
Mzee anaongea maneno huku anasafisha bunduki zake. Jamaa kumeiva, ibidi atoweke nyumbani kama siku 2, akaenda kwa shangazi zake. Yeah, but then this is something ambacho yeye hajasahau mpaka leo.
Kuna watu wengine bila hivyo hawaendi. Yaani wako tofauti, nasema wako tofauti. Mimi si I never advocate hata siku moja kwenye standardized punishment.
Violence.
Wakasema malezi bwana yanategemeana kila familia na katika ndani ya familia yenyewe kila mtoto.
Kila mtoto.
Lakini it is a conscious effort.
Yes, usikariri.
Na inabidi umjue mtoto wako. Sasa na hapo unamjuaje huyo mtoto wako if wewe haupo present? Unaanzaje kumpunish according to huyu mtoto atajifunzaje? Kwa sababu punishment is all about teaching the lesson. Sio kumpunish tu for no, for doing something wrong.
That's
Ni kumpunish ili ajifunze, kumreform.
yes.
Basically unamwambia hii tabia, hichi ulichokifanya si kizuri na usikirudie. Na this is why sio kizuri. Kwa sababu mtoto kama hajapitia hiyo process atarudia hilo kosa.
Sasa, yani punishment is an opportunity for teaching, yani for learning, for parenting.
Exactly.
Ni fursa ile. Yani adhabu ile ichukue kama fursa. Kwa lazima akosee ili ajifunze. Kwa hiyo take that as an opportunity to correct, opportunity to teach, opportunity to learn, Opportunity to reform, opportunity to correct.
Exactly.
Na do you think pia wanaume tuanze kuwa na maongezi zaidi kuhusu parenting? Kwa sababu kusema na ukweli, kwa mambo yote tunayozungumzia, hili sio jambo ambalo wanaume tunaliongelea honestly.
Yeah. Inabidi iwe mainstream kwa sababu kama sasa hivi ni topic ambayo ni kama kidogo tabu. Ukiongelea unaonekana we imekuwaje? Like unaacha watoto wako wanakupandia kichwani au da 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 da. Kuna this very stigmatizing messaging amongst men wenyewe. Inaanza hapo kuua hiyo stigma. Ukiona, it should be a normal conversation. Kama unavyoongelea mpira, uweze kuongelea huu mtoto wangu kafanya XYZ, sijui bado nawezaje nikamfundisha ili asirudie hili kosa. So hapo unapata ku exchange sasa ideas na wazazi wenzio wanaume, kwa sababu as Togolani said, mama anavo discipline na baba anavo discipline ni tofauti, na yote ni kwa sababu sio tu because of the fact ni mama au ni baba, kwa sababu ya gender role, kwa sababu ya experience yako mwenyewe. Unajua wanawake wanapitia experience tofauti na wanaume ni tofauti. Hata kama tunakuwa sehemu moja, nchi moja, ndani ya nyumba moja, tunapitia experience tofauti.
Yeah.
So kupata huo hiyo opportunity ya kukaa na wanaume wenzio kuangalia, okay, wewe umejaribu nini, umefanya nini, nini imekusaidia, hata kama watoto wetu ni tofauti, ile kubounce ideas inakusaidia hata wewe mwenyewe kuanza kuproblem solve, kufunguka, unakuwa more creative, kuona oh, kumbe kuna possibility ya hivi, kuna possibility ya kuongea na mwanao, kumbe watoto wanaweza wakakaa na ukaongea nao wakakusikiliza, kumbe sio kupiga tu. Kama haujapata hizo spaces au opportunity ya kuongea hivyo, then wewe you know what you know. Kama wewe ulikuwa unapigwa ikakusaidia, then unaendelea kupiga.
Na kuna watu wanajisikia, mimi natandika bwana. Nitakwambia, mimi natandika bwana.
You know?
Mimi nakubaliana na Nadia, ni muhimu wanaume nao kuzungumza kuhusu parenting. Kwa sababu kadhaa, moja hapo si wanaume wote wamepata fursa ya kukua katika familia yenye baba na mama. Hilo namba moja. Kwa hiyo wako ambao wamekosa malezi ya baba, kwa ni vizuri kupata kufidia nakisi hiyo kwa kujifunza kwa wengine.
Yeah.
Lakini pili, sio pia wote waliokuzwa na baba na mama wamepata malezi mazuri ya baba. Ndio hii alikuwa anatuambia Nadia hapa kwamba wanajua wasichokitaka kabisa, lakini pengine hawajui wanachokitaka. Kwa hiyo ni vizuri hao pia kujifunza kwa wengine ili wawe baba bora kuliko baba zao ambao wao wanahisa wakuwa bora kwao.
Yeah.
Lakini la tatu ni kwa sababu kama nilisema mwanzoni kwamba hakuna mbadala wa malezi ya baba kama ambavyo hakuna mbadala wa malezi ya mama. Kwa hiyo kama wewe hufanyi wajibu wako wa ulezi wa baba ndani ya nyumba, ina maana ama utafute mwingine aje kukukaimu, kukusaidia hayo malezi au hao watoto kuna kitu unawanyima, yani hutimizi wajibu wako kama mzazi, kama hujawalea.
Yeah.
Na mwisho yako mazingira. Yako mazingira ambayo nimeona mtu amefiwa na mke wake kwa mfano. Ina maana kwamba wewe baba lazima ujiongeze, ikiwezekana uwe baba na mama at the same time. Sasa kama ukuwa ukijua pia mama yao anavyowalea, huwezi kuwa if you're not part of the co-parenting, you won't be able to kuendeleza.
Huwezi kuwa baba.
Sababu of course sisi jamii yetu inaamini kwamba mwanaume utatangulia, ndio tunavyoamini siku zote. Lakini zipo circumstances anatangulia mama, na unakuta baba pale anachanganyikiwa, ulikuwa hujui chochote, ulikuwa hujui wanaenda shule, wanafanya routine zao, ulikuwa hujui chochote. Na mimi nashukuru kuna mwaka mmoja mke wangu alienda shule masomoni nje, kwa mimi nibaki na watoto.
Ulijua hujui.
Nilijua sijui. Siku ya kwanza tu nilijua sijui. Yaani nimemwacha tu hapo tukaruka hivi, rudi nyumbani nikajua sijui. Usiku ule ule. Lakini ule mwaka mimi kwangu ulikuwa very eventful. Nilijifunza pia vitu vingi, ile kwamba like I say kumbe. Yaani kujua tu ile mzunguko tu uniform, socks, madaftari, vitabu, vyakula vya kwenda shuleni, vya kuwapakia, ile mara parental meeting shule. Sio mchezo mzee. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwa sababu ya circumstances kama hizo. Mi bahati nzuri ilikuwa tu ameenda masomoni, alirudi baada ya mwaka mmoja. Lakini kuna mwingine amefariki, kuna mwingine wameachana.
Yeah.
Na wakati mwingine pia nimeona kwa wale ambao wana migogoro ya ndoa, kama mlikuwa sehemu ya ulezi pamoja as co-parenting, hata inapotokea mmegombana, hii dhima yenu ya uzazi inaweza kuwafanya Ama kuona umuhimu wa kusuluhisha ugomvi wenu ili kwa sababu, kwa maana kwamba kipi kitapotea, kwa nini kutengana, au kama ni lazima, hata kama ni kutengana, mtakuwa na namna nzuri ya kumanage mchakato huo ili usiathiri watoto.
Mm.
Yani kama wewe you're not parenting, you may not see, unaweza kuona ni kitu gani, lakini kama mna co-parenting, unajua kwamba bwana we, much as mimi na mama yao hatupatani, lakini nikimvuruga mama yao kwa kiwango hiki, watoto wangu watakosa hichi, au tutashindwa mimi na mama yao pamoja na tofauti zetu hizi zingine, hata kama tunaachana, tutashindwa ku maintain kwa watoto kitu hichi.
Mm.
Kwa hiyo it's important, yani nalizungumzwe sana sasa kuliko wakati mwingine wowote.
Yeah. Mm.
Of course kipindi hichi ambacho nadhani tuko kwenye era ya baby daddy na baby mamas.
Chagayani, as you're winding up, maana conversation as you're winding up, tell me about idea ya mtoto wako kuandika vitabu ilivyokuja mpaka yani ilipoanzia mpaka ilipo kitabu kutoka.
Yeah, sawa. Huyu mwanangu wa kipili wa kiume basi ana actually Jumamosi kesho kutwa anafikisha miaka 10. Yeye naye kwa hiyo alivyoanza kukua, yeye alikuwa kipindi ambacho tulikuwa nimeletea vitabu vingi sana. Kwa anasoma, anasoma, anasoma. Anajaribu kuchora, lakini kuchora was not a thing. Unaona, kwa sababu huyu anataka kuchora kwa sababu anataka ku prove kwamba naye ni kama dada yake, lakini sio kitu chake. Lakini yeye ukimwambia simulia, yani he was very creative in simulia story. Yani anaweza kukaa hapo hapo akatunga story.
Mm.
And then actually mama yake tena akasema huyu bwana anapenda kutunga story sana. Siku akamwambia andika story uliyotunga. Kwa akaiandika. It's a very short story. Na baadaye actually kilichomshawishi yeye na ambacho kija kushawishi mimi pia ni kwamba ukisoma vitabu vya watoto hivi ambavyo tunanunua vingi kutoka nje, havina story ya maana. Kutoka sungura kaenda mtoni, kafanya nini?
Mm.
Basi tu, lakini kwa sababu pengine vimeandikwa na mzungu, mtoto anaona kama ndio vitabu vyetu. Sasa like kwani story hii aliyotoa huyu, anayosimulia huyu na stories zilizosoma vitabu vingine vina tofauti gani? Kwa hiyo akawa ameandika manuscript yake. Okay, maana akasema basi okay. Hebu kwani kupublish ni shilingi ngapi? Maana we had no even idea. Kwani kupublish kitabu ni nini? Na lengo letu sisi sio kitabu kile, na mpaka leo sio cha kuuza as such.
Mm.
Sisi kwetu tulikuwa ni kwamba tu ni kumreward kwa effort yake, kumuonyesha kwamba unaweza kufanya kitu na wewe cha kwako.
Yeah.
You don't have to imitate. Hutakiwi kuiga nawe kuchora, unaweza kufanya kitu chako.
Mm.
Kwa hiyo tukamtafuta Mkuki Mgoya wa Mkuki na Nyota, who happened to be my childhood friend, kama ndugu tu toka wadogo.
Kwa hiyo kidogo akarahisisha baadhi ya vitu.
Kwa hiyo Mkuki bwana, Mkuki ametusaidia sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo Mkuki was took it as project ya mwanae. Kwa hiyo alichofanya tu yeye ni kukikagua, akasema I think it's a story worth publishing.
Mm.
Kwa hiyo alituguide tu kwenye vile vitu vidogo vidogo vya kupublish, and then gharama za kupublish, kukiedit kikae katika format, and then tukatoa kitabu cha kwanza. Na tukakilaunch pale Sasani pale, kaita marafiki zake wadogo wachache, akakielezea kitabu chake. Kwake yeye ni jambo kubwa, na ndio hiyo importance of rewarding.
Mm.
Kwamba ile rewarding, umekaa pale, baba yake yuko pale na unamsifia, proud of you, it matters a lot. Mi baba yangu hakuwahi kuniambia I'm proud of you mpaka nimekuwa mtu mzima, nimeoa na watoto. Kusikia. Kila siku mimi hata nikirudi, nimerudi, yani kila siku mimi ni sijafanya yani sijafanya vya kutosha, I could do more.
Kwa sababu uliyofanya yaani mafanikio kwako ni kitu ambacho kinategemewa kwako.
Kwamba ewa, okay, hiyo moja.
Hutegemewi kutokufanikiwa.
Cha pili ilikuwa ni mwendelezo cha kwanza. Kwa cha pili it was easy. Now ameanza kujiita book writer. And na mimi narudi pale pale meaning kwamba yule kwanza alikuwa anajiita painter. Sasa hivi naona upainter umeisha, anataka kuwa doctor.
Mm.
It's fine. Lakini alikuwa na maana fulani ya maisha inayomfanya kwa kipindi hicho analala na kuamka nayo.
Yeah.
Wape watoto ndoto na maana ya maisha. Hilo jambo kubwa. Kwa hiyo pili naye kwa sasa anajihisi, ukimuuliza wewe what unajihisi nini, anakuwa sasa yeye ni nini, writer. Fine. He has had one book. Kwa hiyo akaandika cha pili. Nacho tukafanya hivyo hivyo. Process cha pili tukafanya collab yeye na dada yake. Kwa hiyo yeye aliandika story, dada yake ndo alichora picha.
Mm.
Kwa all the picha zote zile illustrations zile amechora dada mtu. So Mkuki akatusaidia tena tukakipublish. Kwa hiyo ana vitabu viwili vya story vya watoto. Lakini kubwa sisi kwetu sio kitabu, kubwa ni ile process ya kujitambua kwamba mimi naitwa Edris, nina kipawa hichi na naweza kuandika kitabu. Of course Sasa ndio sababu ndugu zangu, nataka uvumilivu uleze, uvumilivu na uwekezaji. Mwanzoni kabisa nilimpeleka kwenye karate, martial arts. Nimelipa we sukuma sukuma na wewe yani. Yaani unajua ile ugomvi, yani kupelekana karate ni ugomvi, hataki kabisa.
Yeah.
Mwisho sasa bwana mke wangu isiwe tabu, huyu jamaa hataki.
Sio tabu.
Tukaacha. Kuna kipindi kusema labda michezo physique nini, tukampeleka kwenye tennis. Sukuma we tennis wala. Kampeleka kwenye football. Sukuma we sukuma we, yani unajua anakufrustrate.
Yeah.
Mwisho unaacha. Ola. Sasa hivi amerudi tena kwenye football kwa kasi kubwa mno. Kwa hiyo sasa hivi nampeleka football kila Ijumaa na Jumapili.
Na usiwe mzazi mwenye kinyongo kwamba nilishakupelekaga.
Sasa ndio hiyo kwamba kwa sababu kila Jumapili nampeleka kwenye football kama nipo au sipo, nampeleka Ijumaa na Jumapili. Ijumaa na nikamtafutia vitabu vya wanamichezo vya footballer. Na kale ka video game ka zile FIFA whatever, Xbox. Kwa hiyo sasa hivi yeye akilala akiamka ukimuuliza anataka kuwa nini, anasema anataka kuwa mwanasoka. Sasa bwana tusibishane naye.
Right.
Ama chakwambia hii mbaya au nzuri, sema ah, wewe ina shida. Ah, mwana soka, okay fine. Namueleza tu pros zake, cons zake. Juzi ameniambia na mimi mpira sio mfuatiliaji. Ameniambia anampenda Ronaldo. Kitu kama hicho.
Cristiano Ronaldo.
Kamuuliza kwa nini, akasema kwa sababu anajitolea sijui damu, alafu hana tattoo, alafu sijui anafanya kitu gani kingine sijui. Yaani ni mtu anajihusisha na good cause. No problem.
Anafuatilia, anajua.
Anafuatilia. Mimi mpira ndio hola. Yaani sifuatilii, sina interest hiyo sana, lakini yeye anafuatilia. Kwa hiyo I'm encouraging, nunulia vitabu, unaenda kununulia jezi, nunulia vitabu vya wanachezaji waliofanikiwa kwenye soka. Najua naweza kwenda katikati hapa akataka kuwa fundi mbao.
Sawa.
Sawa.
Tutanunua mbao. Na mashine ya kuranda.
Tutakwenda kwenye mbao. Lakini yote hiyo ni kwamba kila nyakati lazima mtoto, kwa imani yangu au kwa falsafa yetu, mimi na mke wangu, awe na maana ya maisha. Awe anaamka for something.
Umesema kitu kizuri sana kwamba usimnyime mtoto ndoto. I think that's
Yeah.
Yes.
a very key takeaway. Nadia, is there anything you want to add?
No.
No. Usually ukisema hivyo and then unaongezea.
I like the way you No.
Kweli. Ah, guys,
Hauna pointi kidogo?
usually ukimwambia Nadia una kichwa kusema, sema no. Yeah. Kama Togolani alivyosema, and then anakumbuka tena dakika 10 nyingine za kuongea. Clearly leo nothing to add.
It's fine.
Yeah. Kabisa Nadia. Yeah, so Togolani, asante sana kwa kuja ise.
I like that.
Nashukuru bwana.
Personally as a father nimerelate na mengi sana ambayo umeongea, na swala zima la kufanya effort na nini. Unajua umenikumbusha story moja, it's funny story, wakati niko form 5, form 11 nimesoma St. Anthony hapo Mbagala. Sasa kuna siku moja usiku, kwa sababu kipindi hicho niko shule, vocha hamna wala nini, simu ninayo, lakini nikamtumia mzee message, nikamwambia mzee, naomba uninunulie vocha basi. Kwa hiyo mimi nikasema kama ninavyoongea, lakini mzee kule alivyosema kwamba naomba ununulie vocha basi, kama wewe una mamlaka gani ya kuniambia mimi nikununulie vocha? Unaona, nimempokea.
Umemfokea.
Yeah. Kama akachuna, sio kawaida yake. Mimi sikuelewa, so kesho yake dogo yuko home, mzee alikuwa Mwanza anafanya kazi, nikamtumia dogo message, nikamwambia oya, kwani mshua nikamwambia hivi Dingi yuko home au yuko wapi? Si nikatuma kwa mzee mwenyewe.
Aya.
Sasa mzee wangu alikuwa andishi message, kile alitumia message akaandika Dingi ni nani?
Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Nilikaa kama nusu saa, masaa moja nikaa na washikaji, mwisho nikajibu tu samahani, ilikuwa message yako. Lakini tuseme tu baada ya hapo tulikuwa kama wiki 2 za kutokuwasiliana. Wala mimi kwenda kwa moja. Ni story ambayo nyumbani mpaka watu kupiga watu wanacheka sana. Anyway, Togolani, asante sana kwa kuja ise. Imekuwa lesson nzuri sana na and I hope baba ambao wamesikiliza watajua, kwa sababu moja, parenting it is a full time job.
Nashukuru bwana.
You really really need to invest, I say, muda na resources kwa watoto sana sana, kwa sababu tunarudi yale yale, usipolea watoto wako vizuri watakuja kusumbua watu kwa ukubwani. Kwa hiyo jitahidi wewe kuwa sehemu ya kusolve hilo tatizo, watu watakuja kuisumbua dunia.
Yeah. Na wanaweza wakaja kukusumbua wewe mwenyewe baadaye.
Kabisa.
Sasa bora asumbue dunia asikusumbue, lakini hawezi kusumbua dunia bila kukusumbua wewe.
Bila kusumbua wewe.
Inapita kwako kwanza.
Itapita kwako kwa.
Kweli kweli.
Kwa hiyo yeah. So Togolani, asante sana kwa kuja.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana for your opportunity. And also again, kama unataka kuwasiliana na Nadia, ni @mindmatterstz both Instagram and Twitter. And then kuna link kama nilivyosema kwenye bio yake itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake kama unataka some therapy session. Na kama alivyosema pia anafanya therapy kwa ajili ya watoto, anafanya therapy pia kwa ajili ya watu wazima. So Kama unahisi mnahitaji mtoto wenu kupata msaada wa kisaikolojia zaidi, she's the person to go to. Also unaweza kucheki pia kwenye @menthepodcast on Instagram and @menthepodcast on Twitter. Mimi naitwa Michael Baruti. Till next time, asanteni sana kwa kuja na siku njema.
Men Men Men, the podcast.